Karibu kwa taarifa kamili. Serikali imeshikilia kwamba kamwe haitawafidia wakazi wa Kibera ambao wataathirika na ujenzi wa barabara ambayo inajengwa kupitia mtaani humo. Naibu wa mwenyekiti wa tume ya ardhi Abigael Mbagaya amesema ardhi ya Kibera ni mali ya serikali na hivyo hapata kuwepo na fidia yoyote kwa wale ambao wataathirika. Naye mwenyekiti wa tume ya taifa ya haki na binadamu Kagwiria Mbogori amesema ingawa ni lazima haki ya kila Mkenya izingatiwe, fidia italenga tu kuwasaidia waathiriwa kuendelea na maisha bila ya faida yoyote ya ziada.
Mradi wa kuunganisha barabara ya Ngong na ile ya Lang'ata kupitia mtaani Kibera unakaribia kukamilika, lakini ipo sehemu yenye umbali wa mita 600 inayozuia kiunganishi hicho muhimu. Utata mkubwa unatokana na ekari 10 za ardhi zinazohitajika. Wiki jana kamati tekelezi kwenye mradi huo ilitoa ilani kwa watu wanaoishi kwenye mapito ya ujenzi wahame kufikia Julai tarehe 16. Na baada ya maswali kuibuliwa kuhusu fidia, serikali imepinga kabisa uwezekano wa kumfidia mtu yeyote. Naibu wa mwenyekiti wa tume ya ardhi Abigael Mbagaya anasema ardhi ya Kibera ni ya serikali, hivyo waathiriwa watapewa tu msaada wa kujiendeleza maishani.
Most of the people living in Kibera have built structures on public land. So in this case, what is NLC going to do? We are not going to compensate anybody for the land. And if anybody has a title in Kibera for those portions that are on the land, they must present their title to NLC to determine its legality. We will look at that title to see how did he obtain this title, because the whole of that land is government land.
Tume ya ardhi imefafanua kwamba fidia ingewalenga tu walio na hati miliki, lakini kutokana na hali kwamba sehemu kubwa ya Kibera ni mali ya serikali, kila aliye na hati miliki atafanyiwa tathmini ya kina ili kubaini uhalali wake.
What the Commission shall do, and which is provided for by law and in the Constitution, Article 44, the law says that the Commission can pay the occupiers in good faith. These are people who do not have title to land. So what does that mean? It means that the Commission can pay for the structure owners. We can pay the people who own structures on that particular transport corridor.
The actual land belongs to the government of Kenya.
Belongs to the government.
And I think all of you know that you do not gain adverse possession against the government. That's the law. But the writers of our constitution, in their wisdom, decided in Article 40, at Sub-Article 4, to provide that a structure, those who occupy land without title would be maybe compensated in good faith.
Shadrack Miti, KTN News.
Na wakazi wa eneo la Lessos katika kaunti ya Nandi sasa wanaishi na roho zao mikononi kutokana na madhara ambayo yanasababishwa na vigae vinavyotumika kutengeneza hifadhi ya maji, yani asbestos, ambazo wanatumia kuhifadhi maji licha ya kupigwa marufuku na shirika la NEMA miaka 12 iliyopita. Wakazi hao wanasema kwamba hawana njia mbadala. Mwanahabari wetu Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Sara Chebotib mwenye umri wa miaka 80 anachota maji kutoka kwenye hifadhi ya maji iliyotengezwa kwa vigae vyenye madini ya asbestos ambayo ilitengezwa mwaka 1968. Cheptib kama majirani zake hajui hatari iliyomkodolea macho. Licha ya serikali kutangaza matumizi ya vifaa vyenye madini ya asbestos kuwa hatari kwa binadamu baada ya utafiti kubaini kuwa yanasababisha maradhi ya saratani mwaka 2006, maisha ya asilimia kubwa ya wananchi ingali hatarini, ikizingatiwa kwamba baadhi ya vifaa hivyo vingali vinatumika kwenye maeneo mengi ya nchi.
Ya asbestos tuligundua nyuma nyuma, kumbe ni iko na ugonjwa. Hata mimi sasa mzee, mimi iko mgonjwa kila mahali sababu ya hiyo asbestos. Na sisi tunahitaji sasa ingine kubatilisha, sababu hii imekaa siku mingi kubatilisha na kuletea sisi ingine kama hii, sisi natoba ndio hii tunakaa na ugonjwa. Hata mama sasa iko mgonjwa.
Ingawa hii maji inatusaidia kwa umbali, lakini kuna changamoto. Kuna watu ambao wamegonjeka kwa upande wa typhoid.
Kulingana na wazee walioshuhudia kutundikwa kwa matangi hayo mwaka 1968 ni kwamba mradi huo ulitakiwa kudumu kwa miaka 30 pekee.
Hii asbestos hii iko na madhara sana, sababu ukiangalia ndani kumekulana hivi na tunakunywa maji ya hiyo, na unakuta watu wengi napata hii throat cancer.
Kwenye barua ya NEMA iliyoidhinishwa kisheria, kigae chochote chenye madini ya asbestos ni hatari kwa afya ya mwanadamu, hivyo haipaswi kutumiwa.
They are cancerous materials. Usually, in most cases, they are supposed to be disposed of properly, disposed of in a situation that they will not interact with the environment, they will not interact with the human beings, especially in houses. They have been banned.
Elvis Kosgei, KTN News, katika eneo la Lessos, kaunti ya Nandi.
Na watu watatu wameangamia kufuatia ajali ya barabarani katika barabara kuu ya Naivasha kuelekea Nairobi. Ajali hiyo ilihusisha magari matatu, basi la abiria, matatu na gari la binafsi. Mwanahabari wetu Caroline B ana maelezo zaidi.
Masaa ya asubuhi katika eneo la Rungiri, barabara ya Naivasha Nairobi, katika eneo la Limuru, usafiri ulitatizika kufuatia ajali ya barabara iliyotokea mwendo wa saa 2 asubuhi. Damu na viatu vilivyotapakaa ikiwa ishara tosha ya maafa yaliyotokea. Watu watatu walifariki, mmoja wao akiwa mhudumu wa matatu iliyohusika katika ajali hiyo. Ajali hiyo ilihusisha magari tatu, basi moja iliyokuwa ikitoka Kampala ikielekea Nairobi, idadi ya abiria wake ikiwa haijulikani. Aidha, ajali ilihusisha matatu iliyokuwa imeegeshwa kando mwa barabara na gari la kibinafsi.
Kuna gari ndogo imetokezea tu kighafla ikaingia barabarani, na kukawa huyu mwenye alikuwa anaendesha hii gari ya Honda hii KCN. Sasa KCN yaje na ule akatokezea akaingia barabarani kighafla akamgonga, naye kumesimama matatu mbele. Sasa hii basi akajaribu kupiga honi na kuapply brakes, ikawa it is too late. Wale nao wakaanza kuzozana, wakasimama barabarani. Sasa hiyo hii basi vile iko katika spidi yaja, akaingia yule jamaa matatu na kuvunja block na kumwaga oil.
Na gari ndogo ilikuwa inaingia highway na ikaingia mpaka line ya ndani, so there was no other way, nilikuwa nyuma yake, nikakanyaga brake mpaka nikamfikia, nikamguza, na juu nilifinya kwa ukuta, nikaguza ukuta na yeye mpaka tukaonana na driver. Nikamuuliza, we unaingia kwa barabara aje? Hata hakunijibu, basi ndio ikanikuta sasa.
Maafa yote yalitoka katika matatu hiyo iliyokuwa imeegeshwa. Mmoja kati ya walioaga alifariki alipokuwa akisafirishwa hospitalini. Kulingana na OCPD wa eneo la Kikuyu Musa Kingoli, watu 10 walijeruhiwa na walifikishwa katika hospitali ya PCEA eneo la Kikuyu kwa matibabu. Kufuatia ajali hiyo, usafiri ulitatizika kwa muda wa saa 2 kabla ya mabaki hayo kutolewa na maafisa wa polisi na kupelekwa katika stesheni ya polisi ya Kikuyu. Caroline B, KTN News.